Nenda nyumbani mwanangu kale chakula.
Ah, na shilingi ngapi?
1000. Wewe nimekwambia nenda nyumbani uvue hizo uniform ule na chakula.
Huwa mpo kila siku hapa?
Eh, tupo.
Basi. Allah! Allah! Allah!
Ulivyofanya hivyo hatujakuelewa umemaanisha nini?
Yaani nimemaanisha narudi.
Ah. Samahani. Sasa ungerudi kabla hujarudi.
Ah, bado ngoja.
Yaani namaanisha mama anakuita.
Yesu!
Wewe baba ulikuwa unataka nini?
Ah, mimi nilikuwa naangalia kama yameiva.
Kwa ukakuta mabichi au?
Hapo sasa ndo nimeamini kama yameiva.
Ah, toa hela.
Hela hii mimi sina hela, nitakuja baadaye.
Mwizi! Kama una hela toa viatu.
Ah, ndugu, mbona mnanionea?
Vipi lakini umeenjoy?
Vipi, mbona ulikuwa unachelewa kufungua mlango?
Nilikuwa nimelala. Vipi? Mbona umerudi leo wakati ulisema unarudi kesho?
Kule kazini kwetu kuna nafasi za kazi zimetoka. Na mshahara kama unavyojua ni shilingi milioni 2. Sasa mimi ndo nimegewa hiyo kazi, nirudi mtaani nitafute vijana wawili.
Nani brother? Saidie mimi ndugu yangu hiyo kazi. Na mwaka wa 7 nimemaliza chuo sina kazi.
Unaweza kweli wewe kazi?
Milioni 2 si uhakika?
Milioni 2 uhakika.
Kazi tunaichapa.
Sasa kama huyu tena hana. Wewe tena vipi chumbani kwangu na mke wangu?
Si nikwambia sina kazi bro. Kwa hiyo kazi yangu mimi ndio ilikuwa hiyo kumshughulikia mkeo.
Ah, kwa hiyo nikitoka unapapasa tu.
Naiachia kimtindo.
Mambo ya kutembea na ulimi.
Hamna, sio sana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante. Sibi, mteja.
Karibu, karibu, hamna shida.
God have mercy upon us.
Si chumba napata.
Sasa hivi vyumba vimeisha, ila imebaki room moja tu VIP. Gharama zake ziko juu kidogo.
Sio kesi. Ngoja nilipie tu.
Haya boss, karibu.
Really, nigga?
Namba hii hapa.
Oh yeah, I go roll another spliff. See bum bum carry my steez. I'ma get you set like this. Open leg, make a flip that switch. Open now, why, open now, why, why.
Mama mtu.
Eh, baby.
Sasa sikia mama mtu, yaani hapo nimeshachukua rumu fulani ya kitaalamu.
Okay.
Ni bonge moja, ni classic, huwezi amini. Kwa hiyo wewe ukifika hata usiulize. Location nilokutumia hiyo hiyo, chumba namba 103 nilishafika hapa. Kwa hiyo wewe niambia kwanza umefika wapi hapa?
Baby, mi sitaweza kuja. Maana naumwa vibaya sana. Naumwa siku nanipitia hospitali. Niko hospitali na wenyewe wamenilaza. Wamenipatikana hata kutembea siwezi, mpenzi wangu.
What?
Tutaonana tu siku nyingine.
Siku nyingine vipi sasa?
Nimelazwa baby, kutembea siwezi. Baadaye tu.
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Si uko hospitalini hapa?
Niko hospitalini.
Haya, niachie mimi, ngoja nichekeche.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Baby, hivi unajua niko serious na umwa mwenzio.
Haya, pole, vua nguo basi hapo.
Yaani sasa hivi ukisinzia kazini tu ndoto ni za ajabu. Wachawi hao. Anyway, hapa nipo kiwandani. Niwakumbushe tu kiwandani kwetu tunapatikana bidhaa nyingi za ujenzi. Kama unavyoiona hii ni Magic Gypsum Board ambayo kazi yake kubwa unaweka kwenye dari Na faida yake kubwa, ina uwezo wa kuzuia moto masaa 6 baada ya nyumba kushika moto. Inatoka Magic Builders International. Hapa tuna white skim wall put ambayo kazi yake kubwa ni kuskim kwenye ukuta kabla hujapaka rangi yako. Ina faida gani? Inazuia bakteria wasishambulie rangi yako kwenye ukuta. Sio unapaka rangi leo, kesho ishakuwa rangi rangi. Kwa hiyo karibu Magic Builders International, na hiki ni kiwanda cha production.
Waandika barua kuomba msamaha baada ya kuchangia biashara hizi. Ila unapokuwa mfanya biashara bwana, inabidi uwe na uwezo wa kukabiliana na wateja aina zote. Maana wateja wana aina nyingi. Namba moja ni wale ambao wanaanziaga mbali kabla ya kununua chochote. Anafika anakwambia, mvua zimechelewa sana mwezi huu bwana. Inabidi iwe mwezi wa 10 mwanzoni mwanzoni hivi. 11 bado kabisa yani. Hatari sana. Waga ikichelewa inakuja na mvua ya mawe. Hiyo inapiga kwenye nyumba za washua. Si ndio wana mawe hao? Umenipata nani? Anakwambia hapa na ama anakwambia hivi, unajua nani Stars ilivyofuzu pale mimi nilijua goli litatoka kipindi cha pili. Kwa sababu si 45 za pili, ukichukua za kwanza na za pili 45 ukizidisha 45 mara 45 2025 mwaka wa AFCON. Umechanganyikiwa hata kumkopesha unamkopesha. Namba mbili ni wateja ambao huwaga hawana haraka. Yeye anafika pale anakwambia usijali. Anakuja mwingine anapita, bosi nakusikia au usijali wewe nani hudumia hudumia pale. Kuwa na amani. Kuwa na amani, kuwa na amani. Atakupiga kizinga kimoja hutoamini. Anayekwambia kuwa na amani, hutoamini. Wateja namba tatu sasa, hawa ni waonjaji. Yeye anaweza kutumia hata nusu saa anaonja, haagizi chochote, utasikia anaenda anafanya hivi. Huu kamsamba au kiela hii. Anapiga. Una kitu. Una kitu. Huu ndo mauzaji. Oko.
God have mercy upon us.
Baada ya nusu saa unakuta mdomo umejaa michele, hadi anaanza kufanya hivi, anayatoa kwenye fizi kwa kama anatoka anapiga hivi. Wateja namba tatu hao. Namba nne ni wateja wanaotuma watoto. Unakuta katoto kameenda dukani hivi, Baba Esther, mama amesema, kamwambie mwenyewe aje. Baadaye mama anakuja, Baba Esther, Junior alifika hapa. Alifika ila sijamuelewa. Si katoto aka nikatundu katundu aka. Eti kanataka kile kama Samata. Sasa Baba Esther, kale kampango nini wewe nani? Unataja makamu wa rais wa nini? Wewe toa hela. Namba mwisho sasa hiyo kabisa hiyo ni wale wateja wajuaji. Anakuja kama hivi anakwambia hivi, nani hii gunia ya mchele hii unachukua shilingi ngapi? Unaambiwa 300,000. Hii ukinipa 40,000 afu anaifanya fanya hivi. Ukinipa 40,000 na kuletea hii. Hizi kama mbili. Sinaingia hapo kamsamba mwenyewe naichukua na kuletea. Nani? Baltazari sijui. Sasa ukiona wateja wote hao wanahangaika kwenye duka moja, maana yake hilo duka lina vitu quality, lenye ubora. Na ndio maana hapa Nick Shop tunauza nafaka zenye ubora. Ndugu yangu cheki, kuna mchele. Mchele unapata rejareja, jumla, ukitaka mpaka tani unapata. Tupo hapa Kinondoni B na nani? Magomeni Mapipa pale. Ukitaka mchele, unga, cheki sembe imetulia kabisa, packaging safi kabisa. Nick Shop tupo hapa. Ukitaka nani? Mafuta ya alizeti tena haya tunaenda kuchukua kwa kina alizeti kabisa kwenyewe pale. Tunamkutaka ndugu yake nani huyu? Maga. Si magazeti? Ali na magazeti babao zeti. Au nimekuacha hapo? Ukitaka mayai unapata hapa Nick Shop. Ukitaka nani? Asali. Tena asali inatoka Tabora. Kuna asali chungu kama hii ya Tabora hii. Ila asali ya Nick tamu. Astaghfirullah, naongea vitu gani hivi? Ni kibinaji bwana, sio nani. Sio unanipata hapo?